Mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma katika jina la Yesu. Nataka tukaweze tangaza vitu vichache na this book of Isaiah chapter 55 verse 11, alafu tuendelee katika jina la Yesu. Isaiah chapter 11, chapter 55, sorry, verse 11, alafu tuweze kuendelea. Mpendwa mtazamaji, popote unapotazama ukiwa, nachukua nafasi hiyo kukukaribisha katika ibada hizo za asubuhi ya leo. Tumeanza declaration yetu. Kumbuka leo ni siku ya mwisho ya mwezi wa 11 ya mwaka 2025. Walisema utamaliza mwaka na ndio tunamaliza mwaka. Mungu ni mwema na tunamtukuza katika jina la Yesu. Ombi langu ni kwamba ukaweze andamana pamoja nasi hadi tamati. Tunapochukua nafasi hiyo, kuna lisali moja ya kutangazia, tunaenda kusoma neno la Mungu na kutangaza. Kumbuka Mungu Yesu akamwambia Shetani ya kwamba imeandikwa, mwanadamu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunaenda kusoma maandiko na kutangaza vile imeandikwa katika jina la Yesu. Andamana pamoja nasi hadi tamati katika jina la Yesu Kristo. Isaiah chapter 55, fungua nasi Isaiah 55, Isaiah chapter 55 verse 10 and 11 tunasoma pale na inakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Isaiah 55 verse 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kadhalika ndivyo litakavyokuwa neno langu. Kwa hivyo neno la Mungu limelinganishwa na mvua, na ametuambia kwamba mvua inashuka toka mbinguni na kuinywesha ardhi. Hiyo ardhi ni mioyo ya wanadamu. Ardhi ni mioyo ya wanadamu. Kwa hivyo neno la Mungu linashuka toka mbinguni na hairudi huko bure. Aha, inashuka toka kinywani pake na hairudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Yesu akaomba akasema, Baba, kikombe hichi ni kizito, ni kichungu sana, kiniepuke, kiniondokee, walakini si mapenzi yangu, ila mapenzi yako yatimie. Nataka dakika moja usimame kwa miguu yako tunapotangaza neno la Mungu ambalo ameliachilia juu yetu siku ya leo, halitamrudia bure. Lile ambalo amelituma lilete uponyaji, litaleta uponyaji. Kama amelituma kuganga moyo, litaganga moyo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Baba. Toa sauti ya imani, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza, ninasimama kukiri, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa 11 tarehe 30 mwaka wa 2025 mwezi wa 11, natangaza kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wayo. Nami ninasimama katika maandiko na ninatangaza kupokea heri ya mwisho mwezi huu. Natangaza napokea heri ya mwisho mwezi huu. Ayafungua kinywa chako dakika moja, fungua kinywa chako unapotangaza. Imeandikwa, better the end than the beginning. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wayo. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, siku ya mwisho ya mwezi huu natangaza kwa jina la Yesu, tunapokea heri ya mwisho mwezi huu, tunapokea heri ya mwisho mwezi huu, tunapokea heri ya mwisho mwezi huu, tunapokea heri ya mwisho mwezi huu. Natangaza ni heri yangu, natangaza ni heri na huduma yetu, natangaza kwa jina la Yesu, tunapokea heri ya mwisho mwezi huu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama vile Mungu umeniwezesha.
Kuvuka miezi 10 ambayo imepita hata siku ya leo, natangaza naivuka, natangaza naivuka, natangaza naivuka. Yafungua kinywa chako, omba ombi hilo, tangaza ninavuka siku ya leo, ninavuka mwezi wa 11, ninavuka, ninaingia mwezi wa 12, ninavuka kwa jina la Yesu. Yesu akaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Natangaza tunavuka, natangaza tunavuka kila roho za kutokelezea, natangaza roho za baharini, roho za majini, roho za nchi kavu, roho za makaburini, eshapalazeketekapaya riproseria katola shekapalabakanda. Fungua kinywa chako, tangaza, ninavuka to the other side, ninavuka ng'ambo ya pili, ninavuka, natangaza ninavuka, natangaza ninavuka, natangaza ninavuka, ninatangaza shekapalaboria riproseria katola shepelakoria katala, ninatangaza ninavuka. Mwezi wa 11 naumaliza, mwezi wa 11 naumaliza, ninamaliza mwezi huu, ninamaliza siku ya leo. Kila roho za kutokelezea, kamata moto, kamata moto, kamata moto, roho za ajali, roho za vifo, roho za mahangaiko, sheka palakatala. Waebrania 12:29. Mungu wangu ni moto leo, natangaza moto, natangaza moto kinyume na roho za kutokelezea, natangaza kamata moto, chochote cha kuinuka, shekete kapara riveza ya baboria shabakanda riveska palakaria masaya shekapara zeketapapara ndibozikapalakaria zezila makote kapara zazibra katoya resha kapakanda. Natangaza makata jeriproskeria abarande kapara zibakuria katelebezia jeteke palakoria amade kapalazaya riges kaparia. Natangaza kwa jina la Yesu. Shakraskata bakanda ambarezeri proskoria katala arateke palabazikata shele baruzekeria. Maneno ya wanadamu ya kuinuka na tangaza, we cancel it. Tunaicancel yote maneno ya kusababisha tusimalize mwezi huu vizuri. Natangaza rekatalaba rivepelakoria abarandesketela jekeria balazika matote palazia reshi palaa makote kapala ribrazoria makanda jeketela kata. Katika jina la Yesu natangaza tunamaliza vizuri. Iarabazanda. Mark chapter 4 verse 35. Mark chapter 4 verse 35. Marko 4:35, tuweze soma pale tunapoendelea katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo tumeanza, na ninaomba usiache nyuma katika jina la Yesu. Bible inasema siku zile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Hili ni Yesu anasema, na ninashukuru Mungu maana hili neno lina address the season that we are in, ya kwamba tunapaswa tunavuka ng'ambo ya pili, tunavuka tu Disemba na tukiingia mwaka mpya katika jina la Yesu. Nataka usimame kwa miguu yako, ufungue kinywa chako kwa dakika moja, utangaze, ninavuka ng'ambo ya pili, ninavuka mwezi wa 12, ninavuka mwaka 2026. Natangaza ninavuka. Fungua kinywa chako kila mmoja, tangaza ninavuka ng'ambo ya pili, tangaza ninavuka ng'ambo ya pili. Bible inasema kwa jina la Yesu, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ya pili, na tuvuke ng'ambo ya pili. Raparazeketeria and that same day when the evening was come, he said unto his disciple, let us cross over unto the other side of the sea. Na tuvuke ng'ambo ya pili. Natangaza kihuduma navuka, natangaza kimaendeleo navuka, natangaza kiafya navuka, natangaza kimasomo navuka, natangaza kindoa navuka, kibiashara navuka, kikazi navuka, kimaendeleo navuka, kifedha ninavuka, Wangu, ninavuka, natangaza huduma ya Winners, tunavuka mwaka mwingine katika jina la Yesu. Rekapadabazanda reshe razoni makataraba reshe kapalia baboria kapalis katabra gedebizia jederia baboria katarabazikata shekeperakuria bazanda. Watu kinywa chako tangaza, ninavuka, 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 ninavuka kwa jina la Yesu. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Lalina makaraba reshe padusande baboria katabalas kataria rese imanto sikapara shiparuse yamanta kapalese ketera ribozina makanta shipaluse riprozeria nakapalazikatana reshe ketebregina makote kapara riprozeri makanto. Tunavuka kwa jina la Yesu. Salabamoria. Exodus chapter 14 verse 1. Exodus chapter 14. Wacha tuweze kusoma Exodus alafu tutarudi kuendelea na Mark chapter 4. Exodus chapter 14 verse 1 tukiteremka katika jina la Yesu. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi katika Migdoli na bahari kukabili Baal-Sefoni. So hii wana wa Israeli wanajiandaa kuvuka bahari ya Shamu, wametoka katika mateka wa Farao, lakini they are not yet free, bado hawako free. Kumbuka in Acts of Apostles chapter 12, baada ya Petro kushikwa na kufungiwa, Bible inasema yule malaika akampiga ubavuni mwake, akamwamsha, akamwambia, "Amka, vaa nguo zako, vaa viatu vyako na tuende." Wakapita lindo la kwanza na la pili, lakini still Peter was not free. Bible inasema ndipo wakaja katika lile lango la chuma lililojifungua peke yake na wakatoka nje. Ndipo malaika akamwacha Petro. Malaika asingemwacha kama bado hayuko free. Pia hapa wana wa Israeli wametoka kwa umateka wa Farao, lakini still wako kwa territory ya Farao. Wakaambiwa, And the Lord spake unto Moses, saying, "Speak unto the children of Israel that they may turn and encamp before Pihahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal-Zephon, before it shall encamp by the sea." Verse 3: For Pharaoh will say of the children of Israel, "They are entangled in the land, and the wilderness has shut them in." Swahili yasema mstari wa tatu, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi, yani wamechanganyikiwa, they don't have direction, hawana focus, wametatanishwa katika nchi na ile jangwa imewazuilia wasitoke. Kwa hivyo Farao alikuwa anajua the strategy ambayo ameweka. Remember, Pharaoh used to wake up early in the morning, anaenda kwa River Nile, na hatuambiwi alikuwa anaenda kufanya nini, maana kama ni kuoga, he's the king of Egypt, akona mahali ametengewa spesheli kwa ajili ya mfalme, lakini alikuwa anaenda kufanya nini kwa River Nile? He had